Bwana, mara baada ya Young Africans usiku wa manane kutambulisha wote player, mnyama Simba naye ameshusha chuma kutokea pale South Africa, Keletso Makgalwa. Tuko na mwamba GB 64. Bwana, kwema ndugu yangu?
E bwana, kwema kabisa.
Uko vizuri kaka?
Ah, tuko vizuri.
Wote player, mnyama naye anashusha chuma kutokea South Africa. Umeona hiyo?
Sio wote player, jana wametambulishwa wachezaji watatu. Yaani Ibrahim Doumbia mmoja. Ili kuzima historia ya Ibrahim Doumbia mmoja, wameteremshwa wachezaji watatu na bado usajili wao unaonekana si lolote si chochote.
Mama wameshusha watatu usiku ndio.
Jana wameshusha watatu usiku. Washaona Simba wanafanya utambulisho wa wachezaji watatu kwa pamoja, alafu wachezaji wa nje.
Hajaitwa.
Sio, umeelewa kuna nini hapa? Yaani Ibrahim Doumbia mmoja tu, ili kuzima historia yake lazima wametambulishwa wachezaji watatu tena usiku. Umeelewa eh? Katambulishwa water player, si Ibrahim si nani nani nani.
Ibrahim.
Umeelewa? Amekuja ametambulishwa, kuna mtu mmoja sijui anaitwa Albert si Kangandwa si Kangandwa, haya majina yenyewe yanatia shaka.
Albert Kangandwa.
Na yule Mkomolo. Wachezaji watatu kwa mchezaji huyu.
Mchezaji mmoja.
Lakini bado trending ya mchezaji wa Simba ni kubwa kuliko trending ya mchezaji wao. Si umeelewa? Yaani wameona haitoshi kwamba kutambulisha wachezaji tunawezekana isiwe story kwa sababu wachezaji hakuna mtu anayewajua. Umeelewa? Wameambatanisha na uzinduzi wa jezi zao za pre-season. So unazindua jezi za pre-season. Jezi za pre-season wachezaji wanaonekana wamevaa. Simba wamesikia wamezindua jezi za pre-season. Angalia vyuba vile, angalia jezi nyeupe, angalia jezi ya blue, angalia jezi nyekundu.
Zile za mnyama zile.
Ilivyokuwa bora. Kwanza jezi yako imetengenezwa na nembo gani? Na kampuni gani mama? Hakuna kampuni ya jezi inaitwa GSM. Kampuni ya jezi ni Diadora, Umbro, Adidas, Nike, Puma.
Dia.
Hizo ndo kampuni za nini? Za jezi. Ya kwako imetengenezwa na kampuni ipi? Umeelewa? Ukiangalia hata aina ya vitambaa vilivyotumika, kitambaa chao ni kitambaa cha kawaida hivi vya kila siku tulivyovizoea, ambavyo vinatengenezwa jezi zinazouzwa 5,000 5,000 hizi za Manchester, sio za Real Madrid, hizi jezi fake zinazotengenezwa China. Lakini angalia kitambaa cha Simba ndio kile ambao walichokuwa wanavaa Spain, walichokuwa wanavaa Uingereza, yani zile nchi kubwa. Aina ya kitambaa walichotumia ndio kitambaa alichotumia Jayrutty katika kutengeneza nini? Kutengeneza jezi za Simba. Kuanzia za pre-season mpaka jezi za nini? Za msimu. Kwa hiyo jana usajili wao, yani haikupaswa watu kukaa macho. Unaweka watu macho, tutaongea saa 5, kumbe una utambulisho wa wachezaji. Lakini utambulisho wenyewe wachezaji wenyewe, huyu mmoja anaonekana kabisa ni miaka 35 above.
Yupi huyo?
What a player.
Huyo Ibrahim Doumbia.
Umeelewa?
Toure.
Ibrahim Toure ni miaka 35 above, tayari ameshamaliza. Kacheza Saudi Arabia huko tena ligi namba 2. Sasa ukiona mchezaji anacheza ligi namba 2 Saudi Arabia, kwa sababu Saudi Arabia kuboost mpira wameanza mwaka wa juzi, ndio wamemchukua Cristiano Ronaldo kina Sadio Mane nani nani, wamewapeleka ndio wameboost ligi yao. Lakini timu ya Saudi Arabia kama unaileta kwenye ligi yetu ya Tanzania hapa hachomoki.
Achomoke.
Umeelewa? Haichomoki. Sasa alikuwa anacheza ligi namba 3 ya Saudi Arabia. Kwa nini usichukue wachezaji ambao tayari wanajulikana wanaocheza timu za Afrika? Umekosa mchezaji ligi ya Mali. Umekosa mchezaji ligi ya Ghana. Umekosa mchezaji ligi ya Nigeria, Ivory Coast. Kwa nini usirudi ASEC tena kwenda kuchukua wachezaji? Hakuna wachezaji wa kuokota sasa hivi. Watu wanachohitaji ni fedha. Hela hakuna. Ndio maana anaenda kuchukua wachezaji ambao tayari washapotea. Leo umeenda umemchukua nani? Mzambia. Ligi ya Zambia tunaijua. Sisi hapa alikuja mwamba mmoja, unamjua Freddy. Freddy funga funga tulikuwa tunamuita.
Fred funga funga.
Nusu msimu kaondoka na goli 16 kule.
Kublan.
Kublan. Umeelewa? Aliondoka Freddy Kublan, aliondoka na goli 16 nusu msimu. Yaani mpaka ligi inakwisha yeye ndo mfungaji bora pamoja aliondoka nusu msimu. Lakini alipokuja hapa
Akashindwa.
ligi ya Zambia ni ndogo. Umeelewa?
Kisha na hapa Bongo.
Ulimpata Msonda
Kennedy Musonda.
misimu miwili ndo akaja akachanganya baadaye. Yaani kuna wachezaji mpaka uwavumilie.
Si umeelewa?
Unataka kusema nini kwenye usajili huu wa Young Africans?
Yanga kupaswa kufanya sajili za wachezaji ambao hawajulikani julikani, ambao hawana profile, hawana uzoefu. Leo unapozungumzia, ngoja nikwambie, Yanga sio usajili. Yanga walikuwa wanatakiwa wafanye replacement. Unajua kuna kufanya usajili unajazia nyama. Kwa mfano kama Simba, timu nzima ile first 11 ipo. Si umeelewa? Leo unapozungumzia golikipa tunaye yule yule golikipa wetu yupo Kasal. Kapombe yupo. Huku pembeni Kibabage yupo. Si ndio? Kapombe yupo, kaongezewa nani? Kajaziwa nyama ya nani? Backup yake ni nani? Nathaniel Chilambo. Ukija katikati ba center back yote wapo. Na wengine wameshapona. Leo una Hamza, kesho una nani? Una Nangu. Tayari una Rushine Diruk, tayari una nini? Una Ture. Una Vedastus Masinde, dogo tushauza. Anaenda Uturuki. Unapozungumzia Kagoma ameletwa backup, tayari Kagoma yupo. Unamleta Kevin nani? Nation. Sio umeelewa? Unapoenda kulia huko, Ribe Segue yupo. Kaletwa Keresto. Ukienda kushoto kuna Aura, Mpanzu kachomolewa namba 9 katupwa kwa Aura. Wapo wawili. Ukija hapa kuna Mwalimu, alafu kuna Ibrahim Doumbia. Ukija namba 10 kuna Clatous Chota Chama. Kaletwa tena na Keresto. Ana uwezo wa kucheza kama namba 10. Na kuna kiungo mwingine Mboswana yupo kule, bado hajatambulishwa. Wengi washaanza, yuko kwenye majaribio. Hatari yule Stellenbosch ile. Kacheza Township Rollers, kacheza mpaka mwisho Stellenbosch. Kitasa kingine kinakuja. Sentafu alikuwa anachezea Stellenbosch. Si umeelewa? Kwa hiyo Simba walikuwa wanafanya nini? Simba wanajazia. Yanga leo anatakiwa afanye replacement. Yaani maana yake hapa kwa Jobu mpaka mwezi wa 12, inawezekana mpaka mwakani. Pacome msimu mzima hayupo. Khalid Aucho mpaka leo hii pengo lake halijafanya nini? Halijazibwa. Damaro amechemka, anaisha kucheza rafu. Hizo ni replace. Unaweza kufanya registration kwa kufanya replacement. Alafu unafanya registration kwa kujazia jazia. Sasa Simba yeye alikuwa anajazia kikosi chake kwa vile vile. Hapo huku watu wanatakiwa wafanye replacement, yani mtu katoka ingie mtu. Sasa mtu kama Pacome hivi hao walokuja, kuna mtu anaweza akafikia kiwango cha Pacome? Kwa mtu kama Pacome unatakiwa utoe bilioni 1.5 au 2. Uende sehemu ukamchomoe mtu. Mimi nilivyosikia yule Kamuru nani? Lumugisha sio Kamurugisha sio nani jina Burundi. Nikajua yule anaweza akaja akaziba pengo la Pacome. Lakini pesa hawana. Yule mchezaji yuko Tripoli bilioni 6 wamemnunua wale Tripoli. Yaani ukitaka kuziba pengo la Pacome upate watu kama wale. Unampata wapi sasa? Unampata wapi mtu kama Pacome?
Ngumu sana eh?
Unapata wapi center back ya kuziba pengo la Jobu? Unapata wapi namba 9 ya kuziba pengo la Mzize? Ndio huyu Toli alokuja anaweza akafikia kiwango cha Mzize. Maana Mzize mpaka mwakani. Kwa hiyo sajili za Yanga ni za ujanja ujanja. Umeelewa? Lakini mimi nawaambia, niliwaambia timu yenu ikidevele kiduka, King Kimaraga hawakunisikia. Wamepoteza vikombe kimoja tu ndo wamefanya nini? Wamezulumu. Lakini niliwaambia Kidevere kiduka, King Kimaraga. Yaani timu yenu imeshapotea, imeshachoka.
Sawa, JB wameshusha wachezaji watatu na nyinyi leo mmetangaza mchezaji mmoja kutokea Sekhukhune pale South Africa, Keletso. Ni mchezaji wa namna gani? Wengi hawamjui JB.
E bwana, nisikilize nikwambie. Umeelewa? Yule Keletso kwanza ni kijana mdogo ambaye amekulia kwenye academy ya Mamelodi Sundowns. Ukiona mchezaji anakulia kwenye academy ya Mamelodi Sundowns ndio kina Neo Maema. Yaani wale gusa achia twenzetu, gusa achia tondoki, gusa achia twende kwao. Ndo wale. Umeelewa? Umeelewa? Kwa hiyo 2018 ndo akapandishwa senior team. Akacheza msimu mmoja, akapata majeraha, akapelekwa kwa mkopo alivyopona. Umeelewa? Kwa hiyo kacheza kama timu tatu kwa mkopo, timu ya mwisho ni Sekhukhune ambao walimnunua kabisa sasa. Wakamuuza Mamelodi Sundowns, mkataba uliisha, akauzwa Sekhukhune. Sekhukhune wakati anacheza msimu wa mwaka jana 25 26 kamaliza na assist 12 na goli ngapi? Goli 6. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amechangia goli 18 pamoja na timu yake imeshika nafasi ya 7. Sasa ukiona mchezaji yeye ndiyo top assister katika ligi ya South Africa, huyo mchezaji sio wa kawaida.
Hatari.
Kwa sababu historia inaonyesha South Africa mara ya mwisho ni miaka 10 nyuma ndo kuna mtu alifikisha assist 12. Ligi yao ni ngumu sana. Sasa Keletso ndo amekuja kujibu assist 10 plus msimu huu baada ya miaka 10 kuisha. Yeye ndo amejua, lakini watu mara nyingi top assist anakuwa 8 7, lakini yeye ndo amefikisha assist 10 plus. Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida na ana uwezo wa kupiga miguu yote miwili. Anapiga kushoto, anapiga na kulia, na ni master pass vile vile. Na ana uwezo wa kucheza winga kulia, winga kushoto, na namba 10 ana uwezo wa kufanya nini? Wa kucheza.
Ni chuma kwa kweli.
Chuma kweli kweli. Wewe nakwambiaje mimi nikikwambia mchezaji huyu ndio.
Isiye kama mambo ya kina Skudu yale.
Wewe huyu sio Skudu Makudubela, Skudu kashazeeka. Kwani Skudu ni mbaya?
Walimpamba sana.
Skudu Makudubela sio mbaya. Skudu umri umekwenda kutokana na ligi yetu, watu wanafika. Na ndio maana ule Tanga mechi ya kwanza tuna Azam. Akamikwa akampitia, akaumia. Lakini Skudu ni mchezaji mzuri, sio mbaya, na ndio maana alivyotoka hapa alienda akawa anaendelea kucheza kwao kama kawaida. Umeelewa? Kwa hiyo sio mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mzuri, yuko vizuri, isipokuwa umri umemtupa mkono na aina ya mpira tunaocheza kwenye ligi zetu. Lakini Skudu angekuja timu kama ya Simba soft touch angecheza.
Angecheza.
Timu alokwenda inahitaji kukimbia kimbia ovyo.
Kwa hiyo huyu Keletso salute kwa viongozi.
Keletso saluti kwa viongozi, Ibrahim Doumbia saluti kwa viongozi. Hakuna sajili ambayo viongozi wa Simba walokosea mpaka sasa. Nathaniel Chilambo saluti, Kevin Nation saluti. Hakuna walipokosea. Hivi ule msimu wewe unaweza kusema amekosea. Yule ni sopu mtupu. Kuanzia sura, umbile, kila kitu. Yule ni Abraham Abdurrahman Soap kabisa. Yaani typical.
Chuma kwa kweli.
Chuma kweli kweli kile. Watu lia utaona watu wanavolia leo huko.
Sawa bwana, mara baada ya Young Africans kutangaza wale wachezaji watatu, nimeona kuna mfanano wanafananisha hapa. Striker mmoja anaitwa Sheikh Toure, Ibrahim Toure. Wanamfananisha na Ibrahim Doumbia kwamba ukiwaangalia ni kama Sheikh Ibrahim Toure yuko bora zaidi kuliko Doumbia. Wewe kwa upande wako unaonaje jinsi navyo?
Ana goli ngapi? Wewe statistics zake unazijua?
Amefunga takriban goli 20 ligi ya Saudi Arabia.
Goli 20. Mbona hamna huko? Mimi nimetafuta huko sioni huko. Yaani yule hana tofauti na mchezaji wa nani? Wachezaji waliowachukua South Africa kipindi kile. Tuliambiwa Kambole hapa kaja sikafunga goli 25, tumepekua goli 2. Au umesahau wewe? Sasa Kambole hapa kwa Mbwembwe.
Unafua.
Tukakuta goli 2 mechi 26. Haya, huyu nani? Andrew Boyle. Si msimu wa mwaka jana tu. Sema unajua shida iko hivi. Kwa nini sisi zinafanyika sajili bora? Ma-influencer wa Simba na mashabiki wa Simba wanaongea uhalisia wa mpira, wanaojua mpira. Pindi timu yao inapopotea waangalie kiongozi nani wala huyu nani. Hakuna cha Mangungu, hakuna cha try again wala si magoli wala mo, watu wanapita nao. Lakini kwa upande wa wenzetu Yanga, wao huwa mara nyingi engineer, yani hawamzungumzii kwa lolote, hata akosee nini, engineer wao wataendelea kuwa bora tu. Shida iko hapo, si umeelewa?
Ukiwalinganisha hao wawili sasa?
Hamna kitu, huwezi ukamlinganisha Doumbia na nani. Tukianza umri, huyu ana miaka 22, huyu ana 37. Wanawiana vipi? Ligi wanazocheza, huyu amecheza ligi ya Mali, ligi ya Afrika tunaijua. Anaujua mpira wa Afrika. Si umeelewa? Ametoka na goli 17, assist 6. Ni top scorer wa ligi ya Mali. Nchi ambayo ina DNA ya mpira. Si umeelewa? Huyu ametoka nchi gani? Tunaambiwa akacheza ligi ya Saudi Arabia kwa sababu anajua kule Pro League ya Saudi Arabia ligi namba 2. Kwa sababu hatuwezi kufuatilia na statistics zake hakuna huko. Si umeelewa? Huwezi ukamfananisha Doumbia na yule jamaa. Doumbia bado ni bwana mdogo na ana uwezo mkubwa. Yaani akili inataka, mwili unafanya nini? Unataka. Na watu tunamfahamu. Huyu mbona hatumjui sasa? Raia wa nchi gani? Wewe unamjua raia wa nchi gani? Mchezaji hata statistics zake humo hamna. Wewe tafuta, mimi nakwambia mimi nimehangaika jana usiku sikulala baada ya kutupiwa.
Unamfuatilia.
Nimemfuatilia humu simuoni. Sioni statistics zake humu. Statistics nilizoziona za yule nani? Ngwandambwa si Ngandambwa yule nani wa yule aliotoka nani? Umeelewa? Yule Robert yule ndio anajulikana katoka ligi ya Zambia.
Umeelewa? Huyu mwingine visiwa vya Komoro, unaambiwa sio alikuwa anacheza Ufaransa sio wapi. Hapa alikuja golikipa hapa akatokea Ufaransa hapa, tuliambiwa akatoka Ufaransa. Akapigiwa shuti na mita 40 na Mayele. Tukaambiwa ndo analipwa mshahara mkubwa kuliko makipa wote, katokea Ufaransa, alikuwa anacheza ligi 1. Kaja hapa Mandembwa. Mechi ya kwanza kapigwa chuma 4.
Kisha bali.
Kwisha habari. Hamna kitu. Umeelewa? Sajili. Kwa nini viongozi wetu wanakwepa kusajili wachezaji ambao tunawafahamu? Wanajua tutawapekua, tutawajua. Si umeelewa? Leo kuna wachezaji wangapi bara la Afrika ambao tunawafahamu? Mfano mimi nakwambia, Yanga amecheza kombe la nini? Si la klabu bingwa. Timu alizokuwa nazo makundi, Yanga hana uwezo wa kutafuta mchezaji mle akawapata.
Ana uwezo.
Kwa nini uendi Stade de Marie ukamtumia Diarra ukapata wachezaji? Kwa nini usimtumie Aziz Ki ukaenda tena ASEC au kina Pacome hawa ukapata wachezaji ASEC? Wachezaji wenye umri mdogo West Africa sasa hivi ni dili. Yaani kumpata Libesegwe, kumpata Haura, unatakiwa uwe na pesa. Si umeelewa? Shida ni pesa tu. Ndio maana wanaenda kuokota wachezaji ambao washapoteza matumaini. Anajua akiletwa Simba au Yanga atakuja atafanya nini? Atainuka.
Sawa.
Lakini kumchukua mtoto kama yule Ibrahim Doumbia, tayari miaka 22, taifa lao linamwangalia, timu zote zinamwangalia. Ni ngumu kumpata bila kutumia nini? Bila kutumia pesa ya kueleweka.
Sawa sawa. Bwana, tunataka tumalize na hili hapa kit sasa za Young Africans umeziona na za mnyama Simba pre-season. Zipi bora hapa GB 64?
Kwanza tunaanza kwanza kampuni zilizotengeneza jezi. Simba ametengenezwa na Diadora, Yanga ni GSM. Wewe kampuni unaoijua hapa kwenye jezi ni ipi? Yaani tangu uzinduke masikio yako, kampuni ya jezi unaoijua wewe. Ina maana ni Diadora.
Watatujibu mashabiki.
Kwanza Diadora. Wanatakiwa mashabiki wajiulize na wanijibu kwenye comment. Huku imetengenezwa na Diadora, huku imetengenezwa na GSM. Waangalie kampuni ipi bora. Pili, tunaenda kwenye skirting. Cutting ya jezi. Umeelewa? Tatu, tunaenda aina ya kitambaa. Si umeelewa? Aina ya kitambaa, kitambaa kilichotumika. Kipi bora? Simba ametumia kitambaa ambacho sasa hivi ndio modernized. Duniani kote timu zote kubwa ndio zinatumia hicho kitambaa. Ndio Jeruti alivyofanya. Huku kitambaa kilichotumika ni hivi vitambaa vyetu ambavyo kila siku. Yaani jezi ya Yanga haina mabadiliko kwenye vitambaa. Vitambaa vyake miaka yote inakuwa ni ile ile. Si umeelewa?
Sawa sawa.
Twende rangi zenye mafanikio. Tangu uangalie kombe la dunia. Tangu apotee Brazil kapigwa lana kwa sababu ya rangi yake. Kuna timu nyingine, timu ya taifa inavaa jezi ya njano ikachukua ubingwa.
Ukiachana na Brazil.
Italy blue na nyeupe. Ufaransa nyeupe, nyekundu na nakshi na blue. Argentina blue bahari na nyeupe. Ukija Spain nyeupe. Na sasa hivi kavaa kama nyekundu nyekundu fulani. Umeelewa? Kwa hiyo hakuna timu ambayo ukienda Portugal ana nyekundu na ukijani kwa mbali. Kwa hiyo timu zote zenye mafanikio, rangi zilizotumika kwenye jezi ya Simba ni rangi za mafanikio. Leo ukimwangalia National yote anavaa jezi nyekundu na nyeupe. Kwa hiyo jezi zetu ni bora kwa sababu kwanza zinatengenezwa na kampuni bora tano barani na duniani. Umeelewa? Kwa hiyo jezi zetu ni bora na bosi wetu ndiyo aliyosababisha jezi ionekane bora. Tangu aingie hajawahi kupoteza.
Shukrani sana.
Asante sana.